Alipopata mtu anayefunua ile siri, Gideon, cha kwanza kabisa akamsujudu Bwana. Maana yake alipopata ufunuo aliona ameshashinda. Ukishapata ufunuo, hesabu umeshinda. Meaning that revelation is ni ufunuo ni silaha. So the moment alipata ufunuo akasema, Baba asante, nimeshashinda. Hii ni kwa sababu sisi watu tunashinda rohoni kwanza. Sisi tunashinda rohoni kwanza. Ala masakatabaye mangrodigo satalamande sheskalato paradila gahasko mahande. Aya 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 mande ligo baradosha satakabaye. Naomba nikuhakikishie leo, kwa sababu ya damu hii umeshashinda. Kwa sababu ya meza ya Bwana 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 umeshashinda. That's why watu wa ufahamu wana tabia ya kushukuru sana. People of revelations don't complain. Watu wa ufunuo hawalalamiki. Watu wa ufunuo hawakumbuki kulalamika, kwa sababu wakiwa wanapitia ukata wanapata ufunuo, kesho ni nzuri kuliko leo. They don't reprimand God. Nini sababu kwa nini unaona unashindwa? Haujapata ufunuo. And that's why God is teaching you now. Ndio maana Mungu sasa anakufundisha. Kumbuka huyu mwanaume bado hajakutana nao, lakini alipopata ufunuo wa mkate akasema, aha, Jehovah, thank you, thank you. So na ufunuo wa meza utashinda kabla ya vita. Thank you Holy Spirit. Inua mkono wako mmoja juu. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Kwa ufunuo huu, kwa kunibadilishia viwango, nimeshaona kuna mahali ninaenda. Mimi sio mtu wa kawaida. Mimi sasa ni mtu mwingine. Mimi ni mtu mwingine. Asante kwa ufunuo. Ninakushukuru kama Gideon, hata kabla ya vita, ufunuo ulimshawishi kwamba rohoni ameshashinda na mwilini ameshashinda. Kwa ufunuo huu nimeshashinda. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. In Jesus mighty name. Oh glory. Kwa ufunuo huu mdogo, kwa nini ukose ibada ya ushirika wa meza kila Jumapili? Kumbuka, sijengi dini, sijengi dhehebu. Sitaki kujua umetokea wapi. Maadamu unamkiri na unamwamini Yesu ni Bwana, unastahili hii neema. Ufunuo ambao unatoa hapa utafly, uta overtake bila kusweti. Sasa utagundua kwamba kila unaposhiriki meza ya Bwana kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako. Sasa utajua kwamba kwa maelezo haya, kwa ufunuo huu, kumbe kila ninaposhiriki meza ya Bwana kuna kitu kinatokea. Now, angalia Matendo ya Mitume 2:42, utaelewa ni kwa nini walidumu. Kudumu maana yake ni so often. Kwa nini wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na wakawa wakidumu katika kushirika, katika ushirika na katika kuumega. Kwa nini? Hey, Paulo ni mtume ambaye alisoma mno Agano la Kale. So alikuwa na ufunuo huu wa Gideon kwa habari ya mwili wa Kristo. Ndio maana alitaka washiriki mara kwa mara ili washinde mara kwa mara. So tunaposhiriki mara kwa mara, maana yake na kulazimisha kushinda mara kwa mara. Ndio maana hatufanyi mara mbili kwa mwezi, hatufanyi mara moja kwa mwezi, hatufanyi mara moja kwa mwaka, tunafanya kila Jumapili.